Serikali imesema imetoa fedha kiasi cha shilingi milioni 101.4 ili kuwalipa wakandarasi katika miradi ya maji ya vijiji vya Lilondo na Maweso, miradi iliyokuwa imekwama kwa muda wa miaka mitatu sasa. Haya yamebainishwa na naibu waziri wa maji na umwagiliaji Mhandisi Isaac Kamwelwe alipokuwa akijibu swali la mbunge wa Madaba Joseph Kizito Mhagama, swali lililotaka kujua ni lini serikali itakamilisha miradi hiyo ili kutatua kero za maji kwa wananchi wa vijiji hivyo.
Mradi wa maji wa Maweso kwa mujibu wa mkataba una gharama ya shilingi milioni 546,792,163.2. Jumla ya shilingi milioni 109,771,259 zimetumika kumlipa mkandarasi. Vile vile mradi wa Lilondo kwa mujibu wa mkataba una gharama ya shilingi bilioni 1 48 milioni 875,254 na jumla ya shilingi milioni 224,491,637.25 zimetumika kumlipa mkandarasi. Hivi karibuni halmashauri ya wilaya ya Songea imewasilisha hati ya madai ya wakandarasi wa miradi hiyo na wizara imetuma jumla ya shilingi milioni 101,444,072 ili kuwalipa wakandarasi hao. Mheshimiwa Mwenyekiti, dhima kuu ya serikali ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Hivyo serikali kupitia mfuko wa maji wa taifa itahakikisha inapeleka fedha kwa kadri zinavyopatikana katika miradi hii kulingana na hati za madai zilizohakikiwa na halmashauri, sekretarieti ya mkoa na wizara ili iweze kukamilika ifikapo mwezi Julai mwaka 2017.
Akiuliza maswali mawili ya nyongeza, mbunge Mhagama amehoji ni kwa nini miradi hiyo isiondolewe katika halmashauri ya Songea na kukabidhiwa katika halmashauri ya Madaba.
Kwa vile halmashauri ya wilaya ya Madaba sasa ipo kisheria na tayari kumekuwa na mgawanyo wa mali na miradi mbalimbali kati ya halmashauri ya wilaya ya Madaba na Songea, na kwa vile halmashauri ya wilaya ya Songea ipo mbali sana kijiografia na halmashauri ya wilaya ya Madaba, kwa nini sasa miradi hii isikabidhiwe kwa halmashauri ya wilaya ya Madaba ili iweze kusimamiwa kwa ukaribu na kwa ufanisi zaidi? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vile yapo mabomba ambayo yalinunuliwa kwa kupitia mradi huu na mkandarasi na kwa miaka zaidi ya miwili yapo nje, yapo juani, yanazidi kuwakiwa jua na yanapoteza ubora, kwa nini sasa wizara isimshauri mkandarasi kwa kushirikiana na halmashauri ili yale mabomba sasa yaweze kufukiwa katika njia ambazo zimekusudiwa na mradi huu, ili miradi midogo midogo ya maji ambayo wananchi wameianzisha na wanaiendeleza iweze pia kuingia kwenye mtandao huu na kuanza kutoa huduma?
Majibu ya maswali hayo yakawa hivi.
Miradi hii iliibuliwa ikiwa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Songea na sasa hivi Madaba sasa ni halmashauri. Anasema ni kwa nini sasa kama vitu vingi vimeshagawiwa tayari, kwa nini ile miradi ibakie kuwa Songea? Mheshimiwa Mbunge, hatuna tatizo na hilo na halitakuwa la kwanza. Kuna halmashauri nyingi mpya ambayo kama wameshakamilika basi utuletee barua kuomba hilo na wizara itakubaliana na hiyo hoja. Swali la pili kwamba kuna mabomba ambayo yameshanunuliwa na mkandarasi na yanaungua na jua, kwa nini yasifukiwe ili wananchi wapate maji? Mheshimiwa Mhagama, kwenye bajeti ya mwaka huu tulionao wa fedha 16/17 ulitengewa zaidi ya milioni 800 ambayo matumizi yake inapanga halmashauri yenyewe. Ninaomba tu kushauri kwamba halmashauri yako basi watumie hizo fedha, kwa sababu fedha mnazo, ili waweze ama kwa kutumia nguvu ya wananchi ama huyo mkandarasi basi, kwa nini asiyafukie kwa sasa na hela inatolewa? Mimi naomba tu mheshimiwa tuwasiliane hili ili tuweze kulijadili kwa pamoja, mabomba haya yafukiwe haraka, wananchi wapate huduma ya maji.
Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.